Hapa tukiwasachi hapa, ukiamba njoo mchango hapa, ni hali yangu bwana ndio hivi hivi, ni wakupewa mimi. Lakini ana simu ya 300,000, 500,000, milioni 1. Mwingine ana simu ya milioni 1, hata kibanda cha kulala hana. Hii ndo silaha. Kwa nini liwati? Kwa nini uhanithi umekuwa mkubwa? Kwa nini? Sehemu kubwa ya hili jambo kutangaa huko nyuma hakukuwa na haya mambo. Hili jambo lilikuwa tukilisikia sikia, na mara nyingi sana tulikuwa tukilisikia jambo hili maeneo fulani fulani. Ukienda Mombasa bwana, kule uwe tahadhari, uwe makini. Tulikuwa tunasikia sikia maneno, huenda kani uongo, lakini uko unaambiwa ambia bwana, huko ukienda kuwa makini, ukipewa chai usinywe, ukipewa sijui nini, ukikirimiwa usitakaram, usijisogeze kwenye takrima ile, ni hatari. Watu walikuwa wanaambiwa kwa hakuna. Lakini leo imekuwa ni jambo ambalo sasa limepiga hodi, bali sio hodi, limeingia. Jana naona mimi maelezo kwenye mtandao katika grupu langu linatahadharisha kwamba jamani, sasa hivi kumeingia simu, nadhani mmeona wengi simu, kwamba mtoto sasa hivi analawitiwa kwa simu, anapewa, anafunguliwa game, anaangalia, ananogewa, watu wanashughulika. Inna lillahi. Haya mambo sasa, huyu amepewa ya kupewa, wewe mwenyewe umeingia dukani. Kuna wazazi humu wanajifanya wanajua kulea sana sana, kumbe wameharibikiwa maskini. Ulembukeni, ana vipesa pesa tu kwa tajiri, kaingia dukani, mke simu, mtoto wa kwanza simu, wa pili simu, binti simu, wa kiume simu, wote nyumba mule, kila mmoja na simu. Na wakifika kule hakuna lolote, kila mmoja kashughulishwa, nidhamu ya nyumba hakuna, nasaha kupeana hakuna, kila mmoja. Leo imefika mahala unaongea na mkeo, anaongea na wewe, ana chat, na ukizungumza naye sana kwa babu, wewe nishakwambia bwana, ugali uko pale juu ya meza. Sasa una gubu wewe mwanaume wewe. Watu wanaambiwa hapo. Najitu basi, samahani mke wangu, samahani, silinanogewa, samahani, hadithi zimekwisha. Mwingine anamkataza mtoto wake, bwana nenda ukalale, muda umefika, wewe kesho mtihani. Mtoto hasikii, hataki. Watu wanaamkia mtihani, wanakesha kwenye masimu. Sisi tumo mundani, wengine hatuna shughuli ya kusoma Qur'ani wala kutwali hadithi wala nini. Kila mmoja akifika nyumbani kwake mchana kutwa hayuko nyumbani, kafika nyumbani bado bado anahama kihisia, yuko kwenye simu. Imefika mahala tumetengeneza maasi. Humu ndani kuna kheri na shari, na kinachotamanisha kwa binadamu ni shari, yale maasi. Ndiyo maana watu wamekwenda kucheki paka kwenye yale maeneo mabaya, wakajifunza, ala, kumbe mwanaume naye ala anashughulikiwa. Watu wanakwenda kuangalia mule, kwa sababu sio jambo jepesi hili, ni jambo zito. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walutwa idh qala liqaumihi lata'atuna alfahisha ma lata'atuna an-nisaa shahawatan min duni lata'atuna ar-rijala shahawatan min duni an-nisaa bal antum qaumun tajhalun. Na qaumu Lut mwenyewe mtume Luti, maana ile jina la liwatu limetokana na jina la mtume aliyekuja kukemea watu kwa jambo hilo tu. Yani hebu fikiria jamani, ili jambo kama ni baya, katolewa mtume na Mwenyezi Mungu asiseme chochote, aje akataze liwati tu basi, na jina lake likaitwa Lut. Hakuja kwa lolote, akawaambia watu wake, la taatuna rijala shahwa, mnawaendea wanaume kimatamanio, min duni nisa, hawa wanawake mnawakataa. Maasi ya mabaya, maasi ya mabaya ndugu zangu, mkiyazoea maasi ni mtihani. Shekhe, nyumba yako ikiwa na maasi, wewe lea tu, huyo atakuja kulawiti wewe mwenyewe baba mtu, wewe mchekecheke tu. Watu hawana adabu. Hebu angalia ujue kwamba watu hawa ni hatari. Unakaa ndani ya nyumba yako na shoga, unakaa ndani ya nyumba yako na mtu anayefanya hiyo shughuli, ni hatari sana. Hebu angalia mwanamke mzuri alivyo, Mungu alivyomuumba mwanamke uzuri, alivyomuweka mwanamke, lakini mtu akimuona mwanaume hata kama alikuwa hisia hazipo, ndo zinakuja.
Wala hana hata haja kwenda kwa Masai kutafuta dawa za kuongeza. Habari zinakuwa barabara kwa sababu kaona mwanaume. Lakini mwanamke hawezi kabisa. Hiyo ni kaumu ilikuwepo. Sasa ndugu zangu, mimi pia ni mzazi na nina watoto wa kiume na wa kike. Hatari hii si ya mmoja, ni hatari ya wote. Tushikamane. Na kushikamana ni kuwalea watoto wetu kwenye dini na kuwaingiza misikitini na kuwapeleka madarisi zile nzuri, sio madarisi ili mradi tu kule wakacheze. Hiyo ndiyo salama yetu. Bla bla katika dini hakuna. Ningelisema sana katika ile eneo sana, lakini naomba huu ujumbe ufike. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasema wallahi kad ballaghtu, nimefikisha. Mwenyezi Mungu ni shahidi katika mimbari hii na nyie ni mashahidi kwamba jambo hili si jambo la kulichezea. Watu wamekuwa kwenye dini ni kama wapo katika ngoma, ili mradi tu wamefika, hawatoki na chochote. Baki kwenye ngoma ndio nini pale zaidi na vumbi? Ndio humu mawaidha watu hawana, madarasa watu hawasomi, kusikiliza pia ni shaka. Hapa wengine mmekaa tu kwa sababu tafanyaje, ngoja tukae tusije kuonekana tu wabaya, lakini watu hawana kabisa hamu ya dini. Ndio maana tukuta hapa mwingine anatoka toka na anaangalia kwa mbali mbali, tena wewe baba yangu, likullin lahu wizrun wa alaihi, kila mmoja ana mzigo wake wa kheri na ana mzigo wa shari. Shauri zako, mimi wala sina haja. Juzi nilikuwa Tanga, mpaka misikiti nakataa, mialiko misikiti ya kutosha, kuzungumza tu wala si shida. Kesho nasafiri na kwenda Igunga kumzungumza Mtume Muhammad. Sina shida mimi kusema, tunasema kwa sababu ni wajibu wetu, lakini nani atakubali aumize koo lake? Lakini ni kazi tumepewa, ni dhima, lazima tufikishe. Lakini kama kusema tu shekhe langu mpaka tunakata, nyinyi si mnakata, bora mnaniona, kuna hadhara itakuweko, nsiseme simpo hapa. Sasa kwa nini nipate tabu na nyinyi mliokuwa humu? Lakini tunafanya ni wajibu wetu. Baada ya kusema haya, hapa pana kanuni